Kitakuwa kimenyoka. Hatimaye thamani hii inaakisi ukubwa wa Young Africans, ni kubwa, ni sahihi ama ni ndogo kwa maoni yako wewe?
Yeah, mimi sijashtuka. Kitu ambacho
Yeah.
unajua zile ambavyo klabu inathaminishwa, kuna vitu vinazingatiwa. Mmoja wapo ambacho kitu kinazingatiwa ni ukubwa au utawala wa hiyo timu kwenye mashindano ambayo inashiriki, either ni domestic au international. So ukianzia kwenye eneo hilo, namna ambavyo Yanga ametawala kwenye michuano ya ndani kihistoria na hata hivi karibuni. Lakini pia moja ya kitu ambacho kingine ambacho huwa kinaangalia wakati unathaminisha club ni asset ambazo zinamiliki. Yanga wana asset nyingi sana ambazo zinamilikiwa. Ukiacha zile ambazo public tunazifahamu, si ofisi na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kuna zingine ambazo inawezekana hajaweka wazi, lakini wanazimiliki.
Wana mali zao nyingine.
Yes kabisa. Kwa hiyo ni factor nyingine. Lakini factor nyingine ambayo pia huwa inatumika wakati wa kuthaminisha club pia ni squad value, thamani ya kikosi, nyota ambao unakuwa unawamiliki.
Thamani ya kikosi.
Kama mchezaji mmoja anaweza kuthaminishwa bilioni 2, vipi kuhusiana na wachezaji 10 kwa hiyo timu ambao ukiangalia Yanga na nyota zaidi ya watano ambao thamani zao ukiweka hivi sasa sokoni ukitaka kuwauza wote ni zaidi ya bilioni 2 na kuendelea. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya factor ambazo huwa zinatumika kuthaminisha. Mimi sijashtuka baada ya kuona hiyo thamani imetaja. Na kingine, baada ya thamani kutoka, mmoja mjadala ambao nilikuwa naona mtandaoni ilikuwa ni watu kufananisha na clubs nyingine kubwa barani Afrika ikiwemo Mamelodi pamoja na Al Ahly. Unajua, ile mifano ambayo walikuwa wanaitolea ni mifano ambayo zile taasisi zilifanya makadirio, sio exactly kwamba ile ndio value ya timu husika.
Makadirio.
Kwa mfano nimeona sehemu wanaikadiria Ahly kwamba thamani yake ni bilioni 90, wengine 88. Yale ni makadirio tu.
Makadirio.
Na kubaya zaidi zile taasisi ambazo walikuwa wanazimention pale ni zile zile mimi nimesoma mahala wameandika kwamba budget ya Al Ahly kwa mwaka uliopita, yani 2025 ilikuwa inafika bilioni 244. Sasa ukashtuka, hii taasisi inakwambia club, thamani ya club ni bilioni 90.
Bilioni 90.
Alafu budget ni kubwa kuliko thamani ya club.
kuliko thamani ya club.
Kwa kuna wakati lazima tujiongeze mwenyewe, na kuwaje budget ya club kwa wakati huo iwe kubwa kuliko thamani ya club. Kwa hiyo yale ni makadirio tu, lakini ukiwafuata wewe wenyewe Al Ahly, thamani ambayo watakutajiwa haiwezi kuwa sawa na ile ambayo unaiona kule. Na kingine pia, mfano mwingine ambao ni uhalisia kabisa, baada ya msimu uliopita kumalizika, ligi kuu ya Afrika Kusini SuperSport United iliuzwa kutoka kwa SuperSport kwenda Siwelele Football Club ambayo sasa ndio ipo kwenye ligi kuu ya soka ya Afrika Kusini. Thamani ambayo ilikuwa inakadiriwa kabla haijauzwa ilikuwa chini ya bilioni 5, lakini ile timu imeuza bilioni 10. Kwa hiyo unaona kabisa hizi taasisi kuna muda huo wao wana vigezo vyao ambavyo wanatumia afu wanaithaminisha club, lakini exactly the same na ile ambayo wahusika wa club wakitaka kuifanyia iweza kuuza hisa au kuiuza timu itakuwa sawa.
Kuuza timu.
Kwa hiyo hichi ambacho Yanga amekisema nadhani kinaakisi tu ukubwa wa Yanga kihistoria, ukubwa wa Yanga walionao hivi sasa, ukubwa wa Yanga kwenye eneo la fan base na vitu vingine vingi ambavyo wapo navyo, ikiwemo hata budget ambayo wanaimiliki. Kama budget ya msimu uliopita ni bilioni 25 na milioni 300, kwa nini thamani yake iwe chini ya milioni 100?
Bilioni 25.
Kwangu mimi niona ni sawa tu, hata haijaweza kunishtua.
Elbo, una wasiwasi na thamani ya Young Africans bilioni 100? Hapo lazima tushikane uchawi mapema kwanza kabla ya kuendelea mbele.
Hapana, sina wasiwasi.
Ni fair? Hauna wasiwasi, ni fair?
Yes, ni fair. Unataka sababu?
Yeah? Jigo yeye amezungumza kwa sababu taa kidogo ni kama unatofautiana kwamba kuna watu wanaona Yanga wamejipa ukubwa sana.
Unataka sababu? Yeah. Yeah. Yes.
Of course kwa Tanzania manake ndo timu ambayo utasema ina thamani kubwa.
Yes.
Afu
Tuna.
Elbo kama hujaenda mbali.
Yes.
Hivi mnajua Simba hawajawahi kutangaza thamani yao.
Unajua umeiona yes,
Thamani ya Simba Sports Club unajua haijulikani.
Yeah, kabisa.
Ile bilioni 20 ni za mwekezaji Mohamed Dewji, lakini thamani ya klabu mpaka leo haijawahi kutangazwa ya Simba.
jinsi ambavyo watu Yes, na hata ukisema tuirate kwa ile hisa ambayo mwekezaji amekuwa kama hisa, maana yake ni 9%. Kuna moja hizi nyingine ambayo, yes, ambayo convert sauzi double huku kwenye 20 inakuwa kwa miaka hiyo.
Ambazo bei yake hazijulikani.
Wakija kutangaza leo yawezekana, lakini hiyo sio topic ambayo ndani linganifu kila taasisi vitu vyake, ila kishabiki ina make sense kulinganisha.
Ya vitu vyake.
Lakini tunaitazama Young Africans ambao wamesema 100, negativity inakuja tu kwa sababu Simba kuna uwekezaji wa bilioni 20.
Yeah.
Ukianza kulinganisha hapo inaona kama maybe Yanga wameongeza sifuri, lakini ukikaa chini ukatazama namna ambavyo taasisi ya Young Africans ilivyo, Kuanzia uendeshaji wa club, asset wanazomiliki, mtaji wa mashabiki, mtaji wa wanachama ambao kwa hivi sasa ni almost karibu 100,000.
Young Africa. Wazuri. Thamani ya kiko. Jana wametangaza wanachama 91,000?
Yes. Yes.
Yeah.
Yes.
91,000, yes.
91. Manake yes.
Bajeti tunaitumia msimu.
Kuna vitu as a club kwa ujumla huwezi kuwatoa kwenye bilioni 100, na yawezekana tena baada ya hivyo shoot thamani yao kwenye ukuaji, kwenye vitu wanavyo achieve, uhakika na wachezaji, brand kuuza sokoni, namna ambavyo wanaboresha kwenye kila kitu, presentation ya wachezaji inavyovutia soko kubwa. Mimi pale 100, lakini kilio changu huwa ni 100 inakuja kwa sababu kuna viongozi. Au hii bilioni 20 ya Simba ambayo ni 40 mwekezaji inakuja kwa sababu kuna mtu fulani. Mikataba minono ya wachezaji inakuja kwa sababu nyuma kuna mtu fulani, sio taasisi.
Taasisi.
Bahati mbaya ndo hiyo. Miaka 4 mbele hayupo huyo mtu ambaye ana maono kwa mgongo wa ajili ya taasisi, taasisi itabaki kuwa na thamani ile. Miaka mingi hapa katikati wamekuwa wakini prove right kwamba haiwezi kubaki taasisi. Hawa watu wenye maono wakiondoka huwa wanaiacha ikiwa imechakalika zilivyo, na ndo hapo inashuka uaminifu, sign contract na wadhamini, main sponsors unashuka, kila kitu inashuka, uaminifu wachezaji wakubwa inashuka, minong'ono ya mikataba, kwa huyu alikuwa na mkataba huu, huja mkataba huu unaendelea, inakuwa ni mingi. Lakini kwa sababu ya watu fulani ambao wapo wanaweledi, wanakimbizana na soko la kimataifa linavyokwenda, thamani yao iko pale 100. Lakini nina doubt kama ni thamani ya taasisi, ni thamani ya wakati huu ambao kuna watu fulani wanaongoza.
Ya wakati Lakini inawezekana viongozi wa saizi kwa sababu ukimsikia Alex Mgongolwa kwamba wao walitangaza tenda, kwenye tenda kampuni tatu wakazitazama, baadaye wakaja wakaichagua kampuni moja ndio ikawaletea
Ikitokea hawapo, kubaki taasisi ni ngumu. Yes. Hiyo ni clear. Hiyo ni okay.
hiyo thamani kwenye huo mchakato.
Lakini tu kama tu Simba mwaka unakwenda almost mwaka wa 10 hawajakubaliana kuwa taasisi imara. Umeelewa? Siku ambayo hayupo mtu fulani.
Lakini elbow hilo
Yaani tukidiscuss kwa mujibu wa makaratasi ya Young Africans ya ni mwenyekiti Mgongolwa, ni mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko.
Ya mabadiliko.
Tukidiscuss kupitia makaratasi, everything is right. Lakini tukidiscuss kuhusu uhalisia, wana mwaka wangapi? Speed ni ndogo ya kwenda kukubaliana kuhusiana na kutoka kwenye zamani kwenda kuwa taasisi isiwe mtu. Mazungumzo yote ya rais wa Young Africans, kuna muda akizungumza maamuzi ya kitaasisi unagundua bila yeye hakuna maamuzi haya yangefanyika. Of course ni president wa club, lakini ukiwa unaangalia gundua kwamba hii ni personal. Hii ameamua kwa utashi kwa sababu nyuma kuna nguvu ya kifedha ambayo sio sisi, ni nguvu ya kifedha ambayo anayo huyu president hata upande wa Simba. Je, baada ya muda huu mwenye nguvu ya kifedha yeye kama yeye, hawa kina Alex Mgongolwa na wataweza kuimanage kuwa taasisi?
Sasa
Huwa inabaki ndivyo sivyo?
elbow kwenye hilo eneo. Kwenye hilo eneo unavyozungumza, sio kwamba inawezekana Yanga licha ya kwamba kuna huo mkono ambao utautaja mkono wa GSM.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama GSM labda na plani zake huko mbele na Young Africans.
Yes.
Lakini unaweza kusema kwamba Yanga ambao wao wamekuja kwenye eneo la kufanya mabadiliko ya uwekezaji, na hatuwezi kukataa kuna eneo unaweza kusema kwamba ni jambo ambalo Simba walianza nalo.
Yes.
Lakini Young Africans wanaonekana wanakimbia na wanapita kwenye njia ambazo zinaonekana na jambo lao linaenda kuliko Simba.
Yes.
Kwa sababu kuna mfano sasa hivi tutazungumza. Ukimsikia Alex Mgongolwa hapa anasema kwamba si thamani tumeshaitoa ni bilioni 100.
Yeah. Yes. Yeah.
Kinachofuata ni hatua za kisheria, mchakato namna ambavyo hisa zitauzwa, watu watawekeza, kujua thamani, kwa sababu nchi inasema 51% zitakuwa. Sasa unaona Yanga ameshapata thamani ya klabu, anaenda kwenye mchakato hisa aanze kuuza.
Yes.
Maana yake hawa watu wanaweza wakamilisha mchakato, na mchakato ambao hatujui hisa watanunua kina nani, lakini inaweza kuwa mchakato ambao kila mtu akawa anaelewa.
Yes. Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Simba ambao walianza, ambao na wao pia wana mkono wa tajiri ambaye tunaamini ana malengo ya kufanya uwekezaji na tayari ameshaweka.
Yes.
Lakini linaweza likabaki kama viongozi wa Young Africans saa hizi hawajatangaza mwekezaji, lakini tayari wana thamani ya klabu yao mkononi.
Yes. Ndio. Yes.
Simba Sports Club tayari wana mwekezaji ndani, lakini thamani ya klabu tangu 2018 mpaka leo thamani ya klabu ya Simba haijulikani.
Yeah. Hawajawahi kutangaza. Yes, mchakato
Thamani pekee ya Simba inayojulikana ni 49 ya Mohamed Dewji. By the way, Mo ndo alikuwa na ile hela, ikabidi apewe 49.
Yes, ndio maana nikasema tukianza kulinganisha, mimi nimezizungumza zote as a taasisi, tukianza kulinganisha mapungufu ya huku na kule, tutakuwa tunarudi.
Kwa nini tuseme kwamba huyu mtu wa Yanga kwamba huyu mtu wa Yanga lakini huyu wa Yanga kama anaenda kwenye eneo ambalo ni la wazi tofauti na huku kwa sababu kwa hatujui
Nakubaliana na wewe ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya nini? Nguvu iliyopo si president tokea eneo ambalo lina backup, si kila kitu kinaenda smooth. Hawa wote wana fall kwenye maono yake. Yeah.
Maono ya Mo, maono ya GSM.
Kubaki taasisi baada ya miaka kadhaa ambapo uongozi utabadilika, tutajua kama imebaki taasisi ama mipango imebaki kwenye mipango huwa ni mizuri mno Ibra, utekelezaji wake kwa nature ya mazingira yetu, haya mambo ya sasa na ugumu wake.
Yes.
Walioko ndani wanafahamu hiki ninachokisema, yana ugumu wake kutokana na uhalisia wa mazingira, kuanzia serikali, mpango wa kisheria, hao watakaonunua hisa ni kina nani?
Yes, yeah.
Kumbuka hizi klabu kila mtu ana, hata ufuate vipi mchakato, watakaokuja kununua hisa ni wale wale.
Yes, wale Itabaki pale mule mule.
Umeelewa? Yes, wale wale. Interest itakapokuja kuwa tofauti nyingine. Ndio maana nasema maombi yangu kwa spidi tunayokwenda nayo kwenye mabadiliko kwenye usasa na unga mkono, lakini change uongozi ibaki sisi sasa ndio ile thamani tu. Lakini kwenye upande wa thamani ulikoanzia kwangu mimi bilioni 100 naunga mkono ombi langu pale ambapo haya yatakapopokelewa na mwingine ibaki kuwa taasisi, isiwe kuwa kwenye makaratasi yakazikwa yakaendelea. Na bahati mbaya zaidi nitakukumbusha, tukitoa kwenye michezo tukahamia kwenye mwendelezo wa maisha tu ya kawaida ya jamii yetu, taasisi na taasisi, a government from bottom saidi kwenda serikali kuu, upokezanaji wa maono. Na kuachia swali kama huo na mwendelezo.
Sasa kwenye namna ya kupokeana kwenye maono, kwenye subiri kwanza.
Nani Kasuga, mrudishe elbow. Mrudishe, mrudishe. Mrudishe elbow.
Subiri kwanza.
Kasuga, mrudishe elbow.
Kwenye maono, Meja subiri. Kwenye maono, sawa.
Mrudishe.
Kwenye maono hilo ni tatizo.
Yeah. Yes. Yes.
Sikukatalii. Hilo ni tatizo.
Tatizo.
Kitu ambacho mimi nakiona wanachokifanya labda Yanga tukiwazungumza, si ndio?
Yes. Yeah.
Wameingia, wametoka sijui kwa mwenyekiti, wamekuja kwenye rais, wametengeneza mfumo.
Yeah.
Saizi bado wana kamati ya utendaji, si ndio?
Yes. Yes.
Wataenda watabadilishwa kwa na bodi ya wakurugenzi.
Ya wakurugenzi.
Simba tayari ana bodi ya wakurugenzi.
Yes.
Inawezekana tajiri siku moja Simba akaondoka.
Yes.
Inawezekana siku moja Yanga tajiri walikuwa naye saizi akaondoka asiwepo.
Yeah.
Lakini inawezekana hii michakato iliyofanywa ambapo kwa saizi tunaamini ni kwa maslahi ya hawa matajiri watakavyotoka, tayari mifumo ya uendeshaji ya hivi vilabu itakuwa imebadilika.
Yeah. Yeah.
Itakuwa inahitaji kuwa na bodi ili kufanya maamuzi na kuiendesha club.
Watu wanaitisha mkutano mkuu mmoja tu wanavunja kila kitu Ibra.
Ndio nasema maana yake hapo sasa umegusa kwenye eneo ambalo ni tatizo.
Yes.
Kwamba saizi wote tunaishi
Ila nimeanza kwa kuunga mkono kwamba spidi tunayoenda nayo na taswira tunayoenda nayo ni kitu kizuri.
ni sawa. Kwa hiyo
Yes.
Hujaunga mkono bana, hujaunga mkono.
issue baada ya GSM,
Hujaunga mkono.
Yes.
baada ya Mo, nani atafuata? Na huyo, je, huyo mtu atapatikana? Kwa sababu Young Africans waliokuwa na Manji wali struggle almost miaka 4 5 mpaka kuja kupata tajiri mwingine, si ndio?
Yes. Yes. Yeah. Ambapo mifumo ilikuwa haijatengenezwa, ilikuwa ni yes.
Mifumo ilikuwa haijatengenezwa. Simba na wao pia mpaka kuja kukaa ile sawa, mpaka Mo anakuja, na Mo alivyokuja ni kama alitengeneza demand zake kwamba ili niingie kwa kuna 1 2 3 1 2 3.
Yes. Yeah. A, B, C, D. Yes.
Kwa hiyo nafikiri baada ya hapa ni namna ambavyo football hasa kwa Simba na Yanga inaweza ikastaarabishwa kwa tajiri yoyote au kampuni yoyote kubwa ikaamini kwamba naweza nikaenda Simba nikawa part of nikanunua hisa, naweza nikaenda Yanga nikawa part of nikanunua hisa.
Yeah. Yeah. Yes.
Tukistaarabisha hilo eneo, inawezekana GSM wakaenda pale ambapo tutasema kwamba sasa hii inauzwa, yoyote anaweza akanunua, ni salama.
Hey. Yes.
Kama tutafika hapo, wasiwasi tutakuwa hatuna, hata Mo akienda, GSM akienda.
Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Wallace Karia?
Yes, president wa TFF,
Maumivu yake akiongelea kuhusiana na anavyofahamu kuhusiana na Simba na
viongozi wa hizi team. Meja kwa
Kasuga, toa assist basi.
Yanga.
kusema kitu.
Usiondoke, usiondoke.
Yes, ni.
Elbow, nani Kasuga na wenzako. Nadhani wakati ile bajeti inasomwa mlikuwa pengine hamjaelewa hiyo mnayozungumzia kuhusu thamani, si ndio bajeti kila kitu kikasoma siku hiyo?
Bajeti ipi? Hatuzungumzii bajeti, tunazungumzia thamani.
Yaani jana, umeelewa? Sasa wakati inazungumzwa vile, nadhani nyinyi mlikuwa mmesi kwenye eneo moja. Ukimsikiliza Elbow anachozungumza, anasema ameunga Ameunga mkono hoja, alafu anasema dauti yake ni kwamba ikitokea mwekezaji ameondoka, yani kwamba nguvu ya sisi Yanga, nisikilize, nisikilize,
Hamna mwekezaji Yanga, uongozi wa sasa.
Yanga ina mwekezaji.
nguvu ya Yanga ni kwa sababu ya nguvu ya aliyokuwa nayo rais kwa fedha alizokuwa nazo, kwa nilichomsikia Elbo,
Yes.
Yes, kasema hivyo ya.
umeelewa? Ndio amezungumza hivyo. Sasa kama ulisikiliza vizuri wewe pamoja na wewe, Yanga tunachojivunia ni tunaita tofali la ubingwa, kwamba tunatamani tujitegemee, na ndio maana tumeanza.
Ndio.
Tofali ya ubingwa si bado haijalipa Meja, si ndio process hii?
Nisikilize sasa. Huyu amesema future, na mimi sizungumza future au nazungumza nini hapa? Amezungumzia baadaye kwamba atakapotoka ni president, manake sisi tutakuwa tunalia, tuna njaa, si ndio?
Ndio.
Sasa ndio maana tumeanza kujitegemea kwa kuchangisha wanachama ili tuwe na mtaji wetu. Tumekusanya bilioni 1. Huo mwanzo. Kwa hiyo anachokizungumza huyu anazungumza future. Sidhani kama anazungumza swala la kesho au la kesho kutwa. Kama anazungumza la mwaka mmoja, miaka miwili, kama mwaka huu tumeweza kukusanya bilioni 1, maana yake miaka ndio maana yake tutakusanya nyingi zaidi.
Nahitaji 4 5 mbele.
Kwa hiyo ikitokea hiyo nguvu ambayo yeye Elbo anasema itatoka, tutakuwa tunajitegemea.
Meja, of course hoja yako tunaiunga mkono, lakini unajua kwa nini tunasema kama tabia ya timu zetu tunazijua.
Naam. Sasa hiyo yote wote tuna guess sasa.
Subiri, before Yanga, umesikia?
Yeye anafikiri na mimi nafikiri vile vile.
Umesikia? Si tunazungumza Meja. Meja, unavyofanya sawa, Meja.
Kwani huu ni uhalisia? Huu anachozungumza Elbo ni uhalisia?
Ndio maana amezungumzia kutokana na uhalisia wa mazingira.
Sio uhalisia, yeye anatabiri kwamba ikitokea engineer akiondoka basi tutapata tabu, utabiri wake.
Meja, kuna muda ndio maana nakwambiaje Meja,
Wakati sisi hatuko kwenye utabiri, tuko kwenye uhalisia. Tumewekeza na tuko yaani kwa ajili ya kulipa wana.
hamjawekeza bado.
Sasa kwenye wanachama sio uwekezaji huo.
Mmewekeza wapi? Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani mimi kulipa ada sio uwekezaji.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Meja. Sawa. Kuna muda unavyofanya
Meja unalipa wewe ada Meja.
Sasa mimi silipi.
unavyofanya uchambuzi. Sawa, unapofanya
Unanilipia wewe lakini si ndio inaingia kwenye nini yangu.
kuna muda unavyofanya uchambuzi wa kitu, na pia kama unafanya labda unafanya prediction baada ya muda fulani, kuna time ambayo unatakiwa uangalie uhalisia wa mazingira
Uhalisia.
Huyu mapungufu yaeleze sehemu nyingine, sio huku.
kwamba
Huku hapa amenoa.
sisi sawa, kwamba sisi tabia yetu ni ipi, kwamba asili ya hawa watu ni ipi.
Hakuna mapungufu hapa.
Sawa.
Yes.
Yupo hapa Jeff Master, yupo Elbo, upo wewe Meja, yupo hapa Nsajigwa na mimi. Mara zote wapenzi wa soka wa hii nchi wa vilabu vya Simba na Yanga huwa wanakuwa wapo na timu yao na wapo tayari kutoa chochote nyakati ambazo ni za furaha, nyakati ambayo timu inafanya vizuri. Sijui kama unanielewa.
Yes.
Inawezekana Simba na Yanga huwa wanatofautiana kwenye kauli za mashabiki kipindi ambacho mmoja anakuwa na jambo baya.
Yeah.
Kwa miaka kama minne nyuma, Simba walikuwa wanajivunia na wanajisifia kwenye mchakato wao na wa wanachama.
Yes. Yes.
Nakumbuka walianza na benki ya Equity, kama mna kumbukumbu nzuri.
Yes. Yeah.
By that time kila mtu alikuwa anaamini kwamba perfect.
Ngoja naona perfect. Yes.
Lakini tabia ya watu wetu wa mpira wa Simba na Yanga huwa wanabadilika kutokana na mazingira.
Sasa ndio tusiseme thamani ya ngoja, kwa sababu mashabiki wanabadilika.
Mimi na
Kwa hiyo sisi tusiseme kwamba thamani ya klabu yetu ni
hawalipagi ada. Ndio huo ndio ukweli.
Kasuga, mjadala Kasuga, mjadala hapa ni kwamba Yanga ina thamani ya shilingi bilioni 100 au hakuna.
Hawalipagi ada. Timu haifanyi vizuri, watu hawa engage.
Kwa hiyo tusiseme kwamba
Tumekubali mchakato huu
haturuhusiwi kutaja thamani ya klabu yetu kwa sababu tunaogopa mbele tutakuja kushindwa.
Meja, wewe Meja.
Ndio maana yake mnachozungumza.
Aya, subiri kwanza, subiri kwanza.
Tuseme thamani yetu.
Subiri kwanza. Wewe unatuchanganya.
Wewe na mwenzako ndio mnanichanganya mimi.
Ngoja kwanza nikusaidie kitu kimoja. Sawa. Ujue mimi nasikiza vizuri sana.
Mimi
Huyu amekwambia kwamba thamani ya klabu amekubali, ipo sawa. Akawa anazungumzia muendelezo wa kinachofanyika. Hajakataa thamani ya klabu.
sasa si wewe umemuuliza kuhusu muendelezo. Umemuuliza thamani ya klabu ya Yanga ikoje?
Tunarejea.
Umemuuliza muendelezo.
Na naomba mtu aliyesoma na Meja anikumbushe.